Na la mwisho ni kwamba Chama cha Mapinduzi sasa kipo kwenye uchaguzi. Kama mnavyojua, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa chama chetu wa ndani, na mimi ndiye mkurugenzi mkuu wa uchaguzi kwa dhamana hiyo kama katibu mkuu, na tunaendelea kufuatilia uchaguzi kuanzia ulivyoanza ngazi ya shina, tawi, kata, wadi, jimbo, wilaya, sasa tupo ngazi ya mkoa. Tumekuwa tukisema mara kwa mara kwamba popote tutapoona changamoto yoyote tutachukua hatua. Tumekuwa tukifanya hivyo kwa ngazi zote za uchaguzi. Sasa tupo ngazi ya mkoa na tayari mikoa imeshafanya kwa ngazi ya jumuiya ya vijana, wazazi na UWT, na tayari wameshaanza kwa ngazi ya mkoa, kwa maana ya chama mkoa, kuchagua mwenyekiti na wajumbe wa NEC ngazi ya mkoa wanaowakilisha mikoa, pamoja na wajumbe wa vikao vya mkoa pamoja na taifa. Uchaguzi unaendelea vizuri sana na niwapongeze wana CCM kwa kuendeleza hamasa kubwa, kwa kuendelea kukiunga mkono chama chao, lakini kwa kushiriki chaguzi hizi kwa mapenzi makubwa na chama chao. Hata hivyo, wakati tunaendelea na uchaguzi kuna changamoto kadhaa zimetokea kwenye baadhi ya maeneo, na kwa sababu tumepewa dhamana ya kuratibu, kusimamia na kuhakikisha haki inatendeka, maeneo ambayo tumebaini changamoto tunasimamisha chaguzi kwa ngazi hizo, na kwa nafasi ambazo tumebaini changamoto tunafanya uchunguzi wa kina, na baada ya kujiridhisha tutachukua hatua. Kama tukijiridhisha hakuna changamoto, tutaendelea, tutaruhusu uchaguzi kufanyika. Tukijiridhisha kuna changamoto, tutaondosha wenye changamoto na kuruhusu wasio na changamoto kuendelea na kinyang'anyiro cha nafasi au kugombea nafasi husika. Sasa mikoa ambayo tumefanya uamuzi wa kwanza, tumefuta uchaguzi wa Umoja wa Vijana mkoa wa Simiyu kwa sababu ya kuwepo kwa tuhuma za rushwa kwa baadhi ya wagombea. Tumeshatuma timu huko, leo siku ya tatu inafanya uchunguzi wa kina. Wakimaliza uchunguzi wakatuletea ripoti, tutafanya uamuzi kwa kuchukua hatua. Lakini pili, tumesimamisha uchaguzi wa mjumbe, nafasi ya mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa mkoa wa Mbeya kwa sababu ya tuhuma mbalimbali zikiwemo za rushwa, na yenyewe tunafanya uchunguzi wa kina. Tukikamilisha tutatoa taarifa ya uamuzi wa chama. Tatu, tumesimamisha uchaguzi wa nafasi ya mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, Chama cha Mapinduzi Taifa, anayewakilisha mkoa wa Arusha. Nayo tatizo ni hilo hilo, changamoto zikiwemo tuhuma za rushwa. Tukikamilisha uchunguzi tutatoa taarifa na uamuzi wa chama na kuendeleza au kuruhusu mchakato wa uchaguzi kuendelea. Lakini pia kuna uchaguzi uliofanyika jana wa mkoa wa Magharibi, mkoa wa kichama wa Magharibi Zanzibar, ambapo kumekuwa na malalamiko ya baadhi ya wagombea na baadhi ya wajumbe wakieleza kuhusiana na tukio la moja ya wanachama kuchukua boksi la kura na kwenda nalo kwenye chumba kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili ya kuhesabia kura. Sasa kwa sababu kuna hayo malalamiko, tunataka kujua uchukuaji wa boksi hilo ulikuwa unalenga kupeleka kwa ajili ya kuzihesabu kura au ulikuwa una lengo lingine. Tutafuatilia, tukijiridhisha tutachukua uamuzi. Tukijiridhisha lilikuwepo lengo lingine, tutafuta uchaguzi na kurudia upya ili kutenda haki. Tukijiridhisha kwamba lengo lilikuwa ni kupeleka boksi hilo kwa ajili ya kwenda kuhesabu kura, basi tutaruhusu matokeo hayo yaliyotangazwa jana yaendelee kuwa kama yalivyo.
Kwanza niseme chama kimetuma maafisa pamoja na viongozi kuwa wasimamizi wa uchaguzi kwenye kila mkoa, kwenye mikoa yote nchini. Hatujaacha mchakato kuendelea bila sisi kuwepo. Kwa hiyo tuna jicho letu kwenye kila mkoa. Lakini la pili ni kwamba uchaguzi kwenye hata hii mikoa ambayo tumesimamisha kwa nafasi moja moja unaendelea kwa ngazi ya kiti na nafasi nyingine ambazo hatujachukulia hatua. Kwa hiyo uchaguzi tuliosimamisha ni kwa nafasi hizi nilizozitaja. Lakini uchaguzi wa mwenyekiti mkoa wa Mbeya, uchaguzi wa mwenyekiti mkoa wa Arusha unaendelea kama kawaida, pamoja na nafasi nyingine za wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa wawakilishi wa chama kwenda kwenye jumuiya nyinginezo na nini, hizo nafasi zinaendelea kuchaguliwa kama kawaida. Lakini kubwa, labda nihitimishe kwa kusema yafuatayo. Chama cha Mapinduzi kinafanya maamuzi kwa vikao, na yale yanayohusisha mamlaka ya kikatiba kama haya ambayo ninayo mkurugenzi mkuu wa uchaguzi, ninachukua hatua kwa kufuata taratibu tulizojiwekea wenyewe. Ndio maana sijasema nimefuta uchaguzi, nimesema nimesimamisha ili uchunguzi ukamilike na kuvishauri vikao vichukue hatua mwafaka. Changamoto tunayoikabili sasa ni kuwepo kwa wajanja wachache wanaogombea nafasi mbalimbali au wapambe wao kutengeneza msukumo wa kuonyesha wao ni maalum kuliko wengine na wao ndio wanaotakiwa na viongozi wa juu kuliko wengine. Wapo humu wengine wanajiita wagombea wa katibu mkuu, wapo wanaojiita wagombea wa makamu mwenyekiti, wapo wanaojiita wagombea wa mwenyekiti, na wapo wengine wanajiita wagombea wa wajumbe wa kamati kuu. Sisi tulishapitisha majina. Kama tumepitisha kwenye mkoa matatu, maana yake hao ndio wagombea wetu. Kama tumepitisha wawili, hao ndio wagombea wetu wa chama. Kama tumepitisha mmoja na kama tumepitisha wanne na kuendelea, maana yake hao ndio wagombea wa chama. Mtu yoyote anayetumia hila na ujanja ujanja wa kutengeneza maneno kwamba yeye ni mgombea wa mtu, anaonyesha namna gani anatakiwa kuwasaidia wapiga kura kuamua na sio kutengeneza uongo. Hakuna kiongozi ambaye anamgombea. Ndio maana humuoni katibu mkuu hapa akienda mkoa wa Tabora kwenda kumpigia debe mgombea. Hatoki hapa kwenda Shinyanga kwenda kumpigia debe mgombea, kwa sababu wagombea tuliowapitisha kwenye kikao au kwenye vikao vyetu ndio wagombea wa chama, na vikao vile sisi wote tumeshiriki. Kama tungekuwa tunamtaka mmoja kuliko wengine, tungewakata wengine wote, tungemrudisha huyo mmoja. Kuwarudisha wote maana yake wote ni wagombea wetu. Kwa hiyo tuache ujanja wa kutumia majina ya viongozi, tuseme sera zetu, tuseme onyeshe uwezo wetu, na kwa yale mazuri tuliyowafanyia tutakubalika. Kama hatujafanya hayo, basi tuwaache wajumbe wachague mtu anayemuona ni sahihi, badala ya kutumia hila, ujanja ujanja, uzushi, kusingizia na maneno kama hayo. Asanteni. Una swali jingine? Lete maneno.
Nataka nifahamu ni muda gani utachukua katika uchunguzi huu ambao
Uchunguzi ukikamilika. Uchunguzi unaweza ukakamilika leo, kesho, kesho kutwa. Hatuwezi kuweka mipaka ya uchunguzi. Tungependa iwe mapema iwezekanavyo. Ndio.
Na endapo ikibainika kwamba kuna watu waliohusika kuvuruga wa uchaguzi ama kutoa rushwa, ni hatua gani ambazo chama kitawachukulia?
Kwanza ni kuwaondoa kugombea, hilo ni la kwanza kabisa. Lakini tuna vyombo vya nchi ambavyo vimepewa dhamana ya kuchunguza, kufuatilia na kudili na changamoto za rushwa. Tutawakabidhi huko waendelee nao.